Halafu compare na chapati hiyo hiyo iliyotengenezwa kwingine. Ile kwanza ukiangalia sura yake hii inakuita, inakwambia njoo nile, njoo nile, njoo nile, unaitamani vile. Tulikuwa na wapishi baadhi yao wa Tanzania na tuna wapishi wa kutoka Bangladesh, tuna wapishi kutoka Burundi.
Habari za muda huu mtazamaji wa Global TV. Kwa majina naitwa Zalim Adam Tabwenjani kiripoti kutokea nchini Oman, na mara nyingi huwa nikija Oman nakuja kwa sababu ni mara yangu ya pili kuja Oman. Mara nyingi nakujaga hapa Mikumi kula chakula. Chakula chao ni African food, unapata kila aina ya chakula hapa nchini Oman. Sasa ninaye mkurugenzi wa Mikumi Restaurant ataenda kutuambia. Kabla tujaanza interview, tuambie majina yako.
Mimi kwa jina naitwa Nasor Khalfan Rahbi, ni mkazi wa Lansab au original kutoka Wadi Tain. Okay, hii ndiyo background ya kwangu mimi.
Okay. Na una kazi nyingine labda unafanya umeajiriwa tofauti na hii?
No, kwa sasa hivi mimi ni mtu ambaye nimestaafu kwa muda wa miaka 3 iliyopita na niko vizuri alhamdulillah rabbil alamin. Najua kila kitu unafanya kwa wakati wake. Nimemaliza hii hapa na sasa hivi nime retired na part time tunapata hapa kusaidia na activities zingine tofauti yani zilizopo yani.
Okay. Sawa. Sasa mi kama nilivyofungua mwanzo, mara nyingi mimi nikija Oman lazima nije hapa Mikumi, nije kula chakula sababu na miss chakula cha nyumbani. Tutaka kufahamu kabla hatujaanza kujua namna mnavyotengeneza chakula African food, upatikanaji wa material product hizi ambazo mnatumia kwenye kupika ni zinapatikana kirahisi? Kwa sababu naona pale kuna nini, kuna mahindi, naona kuna hoho pale, hivyo vyote mimi najua vinapatikana Tanzania.
Kwa kweli swali zuri sana ulilouliza, kwa sababu hii ndio changamoto kubwa ambayo tunaipata sisi hapa kwa kupata malighafi kama tunavyosema, kwa sababu sio time zote zinapatikana hapa Omani. Kuna baadhi ya vitu tunalima shambani kwetu na tunavileta hapa kwa ajili ya kuwatengenezea wateja wetu, na vingine tunanunua kutoka nje. Lakini unajua Omani tuna hali ya hewa inabadilika, na tuna hali ya hewa mbili au tatu ziko tofauti. Kuna musimu fulani vitu vinakuwa vimezidi, tunavipata sokoni, na kuna wakati hatuvipati kabisa. Sasa wakati visipokuwa vinapatikana, ndio changamoto kubwa sana inazidi kwetu kupata mali ghafi, inabidi tuagize kutoka nje. Kuagiza kutoka nje pia kuna changamoto nyingine, kwa sababu utakuta saa zingine havifiki ile quality ambayo unaitegemea. Sasa hapa ndio tunakuwa tunapata kidogo changamoto ya kiasi, lakini kwa hakika tunajitahidi kadri tutakavyoweza. Kwanza tulime hapa, hatuwezi, inabidi tu import, na vyakula vingi sana tunakuwa tuna import kutoka East Africa, kwa sababu vyakula tunavyovipika sisi vyote ni related na East Africa.
Sawa. Swali langu lingine ambalo nilikuwa nataka kufahamu, hapa unapika African food. Tunajua Waomani mna vyakula vyenu vya asili, labda kama utaweza kututajia na vyakula vyako wewe unavitengeneza kwa ajili ya watu wa aina gani? Labda kuna Waafrika ndio wanapenda kuja kula hapa au watu wote wanapenda kwa Omani na Waafrika wanakuja kula hapa?
Swali zuri sana umeniuliza, kwa sababu kwanza nikupe background ya vyakula vya asili vya Kiomani. Vyakula vya asili vya Kiomani vyenyewe hasa tunajulikana ni kama bokoboko ambayo ipo, tuna shua ambayo yote ni Kiomani katika kabuli ambayo ni pilau. Okay, tunakwenda tuna tharidi ambayo na mikate mikavu khobz yabis. Hii ndio sana famous hapa original ya Oman, lakini unakuta sasa hivi kwa sababu tumemix culture na wengi tuliokuwa tumezaliwa East Africa tukarejea kwetu hapa, unakuta tuna vyakula fulani ambavyo tunavivipenda kwa sasa hivi, maanake tuna vitu vingi sana ambavyo tunavipika vilivyoko hapa na vinapendeka na tunaviuza kwa njia au nyingine. Kila mmoja anavitamani sana viwepo hivi vyakula na unakipenda kwa namna kilivyotengenezwa, na tunajitahidi sana kuwapa watu flavor ambazo Walizozizoea za East Africa. Tuna makastama wako tofauti na tunajaribu kuwasaidia kadri tutakavyoweza kuwapatia chakula ambacho kinachowapendeza. Na utakuta changamoto nyingine ambayo inakuja sasa hivi hapa Omani tunazungumzia, okay, competition ni kubwa sana okay, Ya biashara, na kila mtu anataka afanye kilichokuwa bora, lakini unakuta sasa kama sisi Mikumi hapa tunatamani tuwapatie watu maharage, lakini yale maharage yanapikwa aina kivipi?
Ya biashara.
Kwa sababu unakuta watu wa East Africa, kuna watu waliotoka Burundi, waliotoka Rwanda, waliotoka Tanzania pale pale, waliotoka visiwani, waliotoka Kenya, Congo, Zaire. Okay, unakuta mapishi yao tofauti, chakula ni kile kile, lakini mapishi tofauti. Ukija Tanzania, wengine wanapika maharage wanatumia nazi, kuna wengine wanatumia mawese, kuna wengine wanatumia karanga. Sasa vipi kuwa please? Hapa ndio tulipata tatizo kubwa sana, lakini tukaja na ikabidi kama kupata wapishi wa kutoka kule kule ambao wanaweza kutupikia chakula kitakachokubalika hapa na soko la Omani. Ndio pale tukawa Mikumi daima tunasonga mbele, haturejei nyuma kwa kuwasaidia na kuwapatia chakula ambacho kilichokuwa bora. Nadhani mpaka hapo nimejibu swali lako vizuri kabisa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo wateja wako ni wote wa Tanzania na Waomani wote wanapenda kuja kula Mikumi.
Safi kabisa, kwa sababu kwanza kabisa hapa culture zimeingiliana. Umeelewa bana? Kuna Watanzania wa Tanzania, kuna Waomani waliozaliwa Tanzania na kuna Waomani ambao hawakutoka kabisa, lakini wana familia ambazo wanazungumza, wengine wameoana. Sasa katika hao tunakuwa katika matangazo yetu na katika wanapozungumza kirafiki na hivi unakuwa unawapata. Kwa hivyo tuna makastama ambao aina tatu: waliozaliwa East Africa, asili zao Omani, wa Tanzania ambao wamekuja kufanya kazi hapa Omani au waolewaji wa hapa Omani, hao wote wanakuwa ni makastama wetu, na Waomani wenyewe kabisa. Kwa sasa hivi wengi wao unawakuta wanapenda hichi chakula kwa sababu ile flavor na taste yenyewe, akila mara moja hataki kurudi. Kila leo unamkuta anakuwa daima anarejea mara na nyingine na tena. Kwa hivyo makastama wetu sisi hasa ni aina zote. Hatujasema kwamba tumetengeneza chakula no, kama nilivyosema kwanza kwamba tumetengeneza chakula ambacho kina suti wote. Unawakuta watu waliozaliwa hapa, waliozaliwa nje, wanaoishi hapa, wote wanakubali. Kama karibuni, yani nataka kupa historia moja fupi, umeniuliza makastama wangu. Kuna makastama fulani wamekuja kutoka Ulaya, wenyewe ni Watanzania lakini wameondoka muda mrefu kule, walikuwa Canada, kuna wengine walikuwa Marekani na kuna wengine wako Uingereza. Wakaja hapa Omani kutembea. Katika kuja kwao Omani, wakataka chakula cha Kiafrika kama kipo. Bahati nzuri au mbaya, wakamuuliza yule taxi driver, taxi driver akawa tuna contact naye, akatupigia simu, tukamwambia walete haraka sana na hawa makastama wetu, na sisi hatuna tabu yote, tutawapatia inshallah. Walikuja hapa, chakula walikipenda, wanasema testi yenu naona kama imezidi hata kule ilivyotoka original, maana mmeifanyia modification. Unajua tuna vifaa vya kisasa, halafu kuna spices tofauti sasa hivi na marination tofauti. Sasa katika ule uboreshaji wa kile chakula unakikuta kizuri kinapita kiasi. Angalia, nitakupa mfano mdogo. Angalia shape ya chapati iliyochomwa Mikumi, umeelewa bana, au hapa, halafu compare na chapati hiyo hiyo iliyotengenezwa kwingine. Ile kwanza ukiangalia sura yake hii inakuita, inakwambia njoo nile, njoo nile, njoo nile, unaitamani vile kitu tunakiboresha kupita kiasi chake manake yani.
Okay. Na wapishi wako ni Watanzania?
Tulikuwa na wapishi baadhi yao wa Tanzania na tuna wapishi wa kutoka Bangladesh, tuna wapishi kutoka Burundi, tuna wapishi kutoka visiwani Zanzibar pia manake yani. Wote tuko mchanganyiko kwa sababu sisi wanapokuja hapa mpishi tunampokea as mpishi kwa sababu kama driver vile leo nikimuingiza kazi mtu driver left hand right hand, okay, ameshamaliza ameingia pale, tunamwambia sikiliza, umeshapika? Ndio. Tunamtesti, tumeshamuona, tunamwambia wali haupikwi hivi, sisi standard yetu ni hivi, tunataka uweke hivi hivi hivi, chakula chetu ni hivi, kinapikwa hivi kutokana na standard yetu. Kwa sababu gani? Leo ukija Mikumi, nadhani umekuja mwaka jana, naomba vile vyakula vile vile ulivyokula mwaka jana na juzi hapo umekuja umekula, je, testi imebadilika? Umeikuta testi ile ile?
Sasa pale ndio tuna recipe yetu na tuna msimamo wetu, hatubataki kubadilika, kwa sababu ukimaintain quality siku zote utakuwa na customer wako, alikuja mwaka jana, alikuja mwaka juzi, lakini quality test haijabadilika. Pale ndio tunakuwa tuna maintain na kuwawezesha vile yani.
Na wapishi wako kuna Watanzania, Waswahili, nani, wanawake au ni wanaume tupu ndo unawapa?
No, tuna mix culture sisi manake, kwa sababu kuna vyakula fulani vinapendeza akipika mwanamke kwa sababu ule ufani wake, na kuna vyakula vingine vya heavy duty vinataka anakuwa mpishi mwanaume. Sasa tumemix manake, wote tunao sisi yani, jinsia zote tunazo manake, yani, wanaume na wanawake pia manake.
Sawa. Kwa mtazamaji ambaye ataangalia interview hii kutokea hapa katika mgahawa wa Mikumi hapa Rihel, una muhaidi nini? Pengine kuna mtu Tanzania sasa hivi yuko tayari kuja nchini Oman, labda kuna wageni kama unavyosema kutoka nchi tofauti wanakuja Oman, unawaahidi nini na unawaambia nini kwamba utawaletea kitu gani kipya hapa Mikumi?
Mimi ninachowaambia Mikumi, kwa sababu kila mara tunakuja na kitu kipya, kila mara hatuchelewi, tunakuja na kitu kipya. Kama karibuni, yani tumeifanya introduction supu mpya ya ulimi. Hii supu yenyewe ni tumeileta mpya na tumeitesti na makastoma wanaijaribu na sisi tumeshaifanya, ikishapasi ndio tunaiingiza katika market. Hatuileti hivi hivi kuwapa tu moja kwa moja, na tukishahakikisha kwamba iko katika testi nzuri ndio tunaingiza sokoni au tunaiweka katika upishi na kuendelea nao. Kwa hivyo sasa hivi alhamdulillah rabbil alamin, tunawaahidi makastama wetu watakaokuja watakuta quality ambayo inayotakikana au wanayoitegemea au zaidi wanavyotegemea, kwa sababu na wanasihi wote wanaopata wageni hapa nchini, umeelewa bana, wanaopata wageni nchini, jaribuni kuwafikisha Mikumi, halafu wenyewe ndio watawapa feedback, kwa sababu juzi juzi hapa pia tumepata makastama wengine walikuwa wamekuja kutoka Tanzania, wamekuja kutembea hapa, tukawaambia karibuni sana. Wamefika, tumeonana nao, tukawapa chakula, wakasema naona kama quality yenu mnatuzidi sisi kule, yani sijui mmekiboresha sana hivi hivi viko, lakini hatupati kama vile kama tumekuja na kitu kipya. Manake sasa hivi yani half sembe half muhogo, ukiila hapa unaihisi yes, ukiiweka mdomoni inakubali, ukiingia tumboni linafurahika, machoni ndio inakudanganya kabisa, huwezi kuvumilia ukiona kila leo utakita.
Okay. Kwa hiyo hii supu ya ulimi ndio mme introduce hivi karibuni.
Supu ya ulimi ndio hipo karibuni na mpya kabisa. Kabla ya pale tulikuwa na supu ya bata, watu wakasema ah, bata tutakula supu? Nikamwambia ndio, bata anakwenda supu na bata hakuna tamu kama yenyewe. Tukamwambia vizuri, karibuni sana, na makastama wakija tunawapokea na hakuna kusema ule kweli, sijui kama complain labda patakuwa na ndogo, lakini tunajitahidi kuweka zero complain kwa makastama wetu kutokana na quality ya chakula. Supu ya ulimi ndio iko sokoni sasa hivi, yani tuzungumzie top of the range ni supu ya pweza, inayofuatia supu ya bata, inayokuja supu ya pale, supu ya ulimi sasa hivi imeshika kongoro, ukifika supu ya mkia, supu ya utumbo, supu ya kuku, supu ya njiwa pia tunaifikiria karibuni tuiweke na yenyewe, kwa sababu unafahamu yani faida za njiwa maana na supu ya pweza, wewe una mjuzi zaidi kushinda mtu yoyote mwingine yani.
Njiwa ana faida gani?
Ah, Zari, siwezi kuzungumza live tu saizi, yani ningekuwa private ningekufahamisha, maanake usirogwe kula njiwa maanake.
Ah, faida yake ipi? Na mimi nianze kula. Na kwa faida ambaye anasikiliza atatazama interview hii, faida ya njiwa ni ipi?
Kwanza njiwa kabisa, kuna watu ambayo wamepooza, umeelewa bwana, wanalishwa njiwa anaendelea vizuri, lakini njiwa kwenye mwenye pressure, pressure itazidi zaidi. Na ukila njiwa, kwanza kabisa nataka kukuambia kitu, kule Kashmiri kuna ni baridi sana, wanajeshi wote wa Kashmiri lazima wanalishwa njiwa kila leo kwa sababu wapate mili yao joto. Sasa kwa hivyo na wewe ukila utajua faida, kwa nini upate joto. Joto kwa nini unalihitajia? Linachemsha, kwa sababu linachemsha kila kitu kilichoko katika mwili wako. Unafaidika sana kwa njiwa.
Kwa hiyo njiwa mzuri kula kwa mwanaume au wote.
Special, yes, hapo ndio Hapo umenena kabisa yani, kabisa umefika yani.
Special.
Nilikuwa nashindwa kusema lakini umeitoa. Yeah, of course yani wanafikisha pale maanake yani. Na kila anayekula anapata faida yake.
Hasa kwa wanaume.
Vizuri sana, vizuri sana.
Jamani, njiwa ana faida.
Vijana, njiwa na faida. Sawa. Una mitandao ya kijamii, namba za simu kwa ambaye labda pengine ndo anatoka Tanzania na apate direction ya kuweza kufika hapa Mikumi.
Safi kabisa, na hicho ndio kitu muhimu, kwa sababu siku hizi tunawasiliana usiku na mchana. Kwanza kabisa tuwape namba zetu, yani kwa walioko nje unaanza ni +968 78 58 33 56. Hii namba yetu. Tuko katika Instagram Modern Mikumi. Tunapatikana katika WhatsApp ile pale na call za kawaida, yani wakati wowote tupo sisi, tunawakaribisha sana, kwa sababu nawaambia mnapokuja hapa mkafika Mikumi, Mikumi inakupa wewe service ya kuanzia moja mpaka ambao huwezi kutoa. Leo una hafla, una harusi, una karama, una kitu chochote ambacho unataka wewe kuwafanyia, karibisha watu wako, njoo tuonana na sisi jamani, na watu 300 na watu 100 na watu 20 na watu 30, tuambie sisi tuta arrange kila kitu, tutakuwekea. Ikiwa unataka pia hospitality, yani ya kukuwekea mpaka kugawa vyakula, tunayo hiyo pia. Kukuarenjia hafla yako tunafanya. Unataka buffet tunakuarenjia. Nini unachokitaka utakikosa Mikumi. Ukiona mahala padogo, lakini pamejaza vitu vingi ndani. Siri kubwa sana ipo Mikumi. Karibuni sana Mikumi wakati wowote jamani.
Na mnapika fresh au kinakuwepo kwenye ndani, mteja akija ndo anapewa, anapasha, au hapo hapo unapoagiza ndipo hapo hapo unaandaliwa?
Chakula chetu kwanza, kila siku tuna ile display ambayo tunaiweka pale, chakula kinapikwa, ambapo vyakula kila siku tunapika fresh. Ukitaka ukweli, kila siku vyakula tunapika fresh, kwa sababu ukitaka kuamini kwamba fresh, we order chapati sasa hivi itakujia bado inafuka moto, unaipokea, yes, unahisi kumbe ilikuwa kwa ajili yangu, unajihisi uko wewe ni kingi pale, manake yani kwa ajili na kukaribisha yani.
Sawa, unapoizungumza Mikumi, ukija nchini kwetu Tanzania, Mikumi ni mbuga za wanyama. Ukienda pale utamkuta tembo, utamkuta simba, utamkuta chui, utakuta kila aina ya wanyama pale. Basi hii ndio inadhihirisha kwamba ukifika hapa nchini Oman, ukija Mikumi utakuta kila aina ya chakula hapa ambacho kinatoka Tanzania, African food. Na mimi naitwa Zaliam Adam Tabwenja nikiripoti kutokea hapa Mikumi.
Well, karibuni tumefanya matangazo mengi. Mbali ya matangazo tuliyoyafanya, tume entertain sehemu nyingi. Tarehe 2 ya Januari 2026 Watanzania wengi walioko Oman hapa walikuwa wana celebrate, nadhani na pia walikualika na wewe umehudhuria hapa, umekuja kuona, uliona display tuliyoifanya sisi, tuliarrange ile buffet, umependa sana. Kabla ya pale tulifanya mwaka jana Sukuma Land Oman walio umeelewa, tukafanya gathering na Sukuma Land ni group ambalo limekuwa mashuhuri sana sasa hivi. Mwaka jana lilikuwa limealikwa Tanzania kule kwenda kwa Mtemi Bulabo ambayo alikuwa hata Mheshimiwa Dr. Mama Samia Suluhu alihudhuria pale na tukafanya show wakaona, na ilikuwa invitation nzuri sana. Tulikutana na watemi kutoka South Africa na nchi zingine tofauti, tulikutana nao na pia tukamwalika na tumewalika watu wengi, na tunategemea tarehe 31 Oktoba mwaka huu, Mungu akipenda, tutakutana nao tena hapa katika gathering ya tano, na tumewaalika na sasa hivi wamekubali mialiko yetu, watakuja kutoka nje biidhnillahi taala. Hizi ndio activities zote zinahusiana Mikumi pale pale na provide vitu na Sukuma Land kama unavyoipata vile mawake.
Tena kwa bahati nzuri hapa nimekutana na wateja.
Mashallah.
Ah, huyu Mwomane?
Eh, Momani.
Na mimi Momani pia.
Oh, naona hapa una supu ya pweza.
Ah, ndio, maanake ni chakula cha asili na kenye chene kinashibisha na kinatufanya tuna enjoy kama tuko nyumbani kabisa.
Yeah. Umeshaikunywa supu ya pweza ya Tanzania?
Sana tu.
Inafanana hiyo?
Wallahi imekaribia sana tena na labda naweza nikasema imepitia katika standard ya hygiene kabisa.
Oh.
Na supu ya kuku.
Hapana, mimi napata supu ya bata. Wanaona mguu huu?
Paja hiyo au mguu?
Paja ndo paja lenyewe. Yaani haya ndo mambo mazito ya Mikumi Restaurant. Ukija hapo unapata supu za aina zote na supu zote ni tamu sana. Ukila leo, kesho unarudi tena. Mambo ni mazuri kabisa.
Na test inabaki siku zote.
So anasemaga bata ana shombo. Sasa hapo bata yukoje huyo?
Hapana, huyu bata mimi nampenda sana. Best kabisa.
Kweli kabisa. Na kama hivyo supu ya bata bei gani?
Supu ya bata sio ghali, bei yake nafuu tu. Tunawakaribisha sana wageni. Mimi huwa anakuja sana mteja wa mkubwa hapa. Mara anakula bata, mara anakula pweza au supu ya nyama, supu ya makongoro, na zote ni nzuri.
Sawa. Kama nilivyowaambia niko bado hapa Mikumi, na Mikumi ni mbuga za wanyama. Hapa kuna supu ya bata, toka nazaliwa sijai kuinywa, lakini nitaionja hapa Mikumi. Hapa na supu ya pweza, na mnaiona chapati ilivyochambuka, yani imekuwa chambu chambu. Na hapa ndipo ukija hapa unapata chapati ya namna hii, so zile chapati ambazo kuna tofauti gani kwa mara ya mwisho? Kuna tofauti gani ya ukila? Mimi najua hapa Oman kuna hizi migahawa mingi sana wanauza vyakula vya Kitanzania.
Ndio.
Tofauti ya kula hapa na kula sehemu nyingine ni ipi?
Kwa kweli mimi nimepita restaurant nyingi sana, lakini Mikumi wako vizuri sana. Nimepita restaurant za Kiswahili zote hapa Muscat, lakini Mikumi napapenda sana kwa sababu chakula chao kina test, na nikiwa hapa najiona kama niko kwetu Tanzania kabisa.
Tanzania unatokea?
Mimi Tanzania natokea Kigoma, lakini mitaa yote napatikana.
Sasa hapa unapikaga migebuka?
Na migebuka inapatikana, tunaileta kutoka Kigoma.
Sawa. Endelea kufuatilia Global TV, lakini kwa ambaye anatokea Tanzania anatamani kuja kula hapa Mikumi, mkurugenzi ametaja namba za simu na ukiingia Instagram yao kuna direction kwenye bio pale ya kuweza kufika hapa Mikumi. Unajua, unaweza ukawa umeenda nchi tofauti tofauti, labda umefika. Kitu cha kwanza, mara nyingi sisi wa Tanzania huwaga tunatamani kula, hata kama utakaa siku tatu, utakaa siku ya kwanza utakula chakula utakachokikuta pale, lakini ikifika siku ya pili lazima utamisi chakula cha nyumbani. Na hapa hadi kuna ugali, nitaenda kula tena ugali. Mimi nasema hivi, nawakaribisha Mikumi, karibuni mbuga za wanyama, mje kula vitu tofauti tofauti.
Kama vile mnavyojua nyote, kwa chakula siku zote ni part of utamaduni duniani, na kama tunavyojua East Africa in general vyakula vyake ni mmoja ambao vilikuwa vina rated duniani kwa utamu wake, kwa flavor yake na kwa aina zake, aina ya vyakula. Kwa mfano mathalan, Mikumi ukija unakuta vyakula vilikuwa vimekaribiana sana na vyakula vya test ya nyumbani, hakuna tofauti kabisa. Unataka usafi unaona umekaribia, unataka katika ladha ipo, viungo vilikuwa vimetumika ndani yake. Na kusema kweli, kila mwenye anatoka katika mwamba wa East Africa anajiona kuwa chakula kimemgusa yeye kwa namna au kwa vingine, anahisi hasa kama vile alivyotoka kwao. Kwa hiyo mimi ninapopata chansi kama hii na kuja huku na mwenzangu, napenda kuja kujaribu na chakula aina tofauti, na kila siku mashallah, katika listi za menu wanajitahidi kuweka vitu vipya ambao kwa mfano kama vile supu ya ulimi ambayo tunataka tuje tujaribu tena. Maana yake mashallah ni kitu ukikijaribu wewe utarudi tena kuhakikisha kuwa hichi kitu nataka kukitumia tena. Vyakula kwa kusema kweli ni kitu ambao kwa Mikumi ni kwa hakika ni kitu very trusted na very unique, na wana maintain standard siku zote, iko katika level iko very acceptable kabisa. Kwa hiyo nawakaribisha watu wote na tunasema mujaribu na mtaona haya mazungumzo siku zote kuwa sio kusema kwa ajili ya kutangaza, ni kwa sisi kwa ajili ya ku experience mwenyewe utaona. Asanteni sana.
Vile vile huwa tukipata wageni kutoka nje ya nchi tunapenda sana kuwaleta Mikumi hapa kwa sababu chakula ni chenye testi na ni kizuri, Na ni sehemu nzuri kabisa na huwa wanaenjoy.
Wanaenjoy.
Na siku zote tukija wanatamani tena kurudi tena hapa.
Licha hivyo, na kila mmoja aliyotoka katika mtaa anakuja anajaribu kitu chochote anachokipenda, basi anakipata Mikumi imeweza kumwekea kitu ambao kimekaribia na kitu alichokula. Kwa mfano kama umetoka Burundi, Rwanda, Uganda, ukataka maharage ilikuwa na karanga, basi unaweza ukaipata. Ushafahamu, kwa Mikumi anakupa na flavor tofauti. Kwa hiyo kila mmoja anaona imemgusa. Ikiwa kama umetoka sehemu mbalimbali tofauti nyingine katika Afrika Mashariki, ukitaka maharage yalikuwa nazi unayapata. Ushafahamu? Kwa hiyo unapata, nakupa hiyo ni mfano tu, lakini unaweza kupata kila mmoja na mapishi yake. Kwa kusema kweli, Mikumi ni ambao ni mmoja katika restaurant wanajitahidi, na sijuti wala sio tabu kumleta mtu akaja akala huku.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 mwaka 2025 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphic design pamoja na mapishi ya vyakula vya Kichina. Kozi hizi zitaanza tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Kumbuka, umalizapo mafunzo ya mapishi ya vyakula vya Kichina tutakupatia ajira ndani ya mwezi mmoja. Pia muhula mpya wa masomo wa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 14 Januari 2026. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.